Sisi tuko hapa kuwauliza kwa heshima, tushirikiane pamoja, tujenge Kenya moja, Kenya ya amani, Kenya ambayo kila mtu, uwe Mmasai, uwe Msamburu, uwe Mkikuyu, uwe Mturkana, uwe Mpokot, unajisikia uko na haki ya kuwa pahali ulipo, ukiwa na serikali ambayo inakulinda, na tusipokuwa na viongozi wa kuja kutugawanya. Because it is the only way we shall get development in our country. Tukijua ya kwamba sisi zote kama Wakenya tuko sawa, na haja yetu ni kuhakikisha ya kwamba tumetoa shida ya mwananchi wa kawaida wa nchi hii, na mambo ya ukabila haina nafasi katika Kenya ya nchi hii. Na tunawaomba sana wale ambao wanatumia mambo ya ukabila kama njia ya kupata uongozi, tafadhalini muwakatae. Wale ambao wanatumia ukabila kwa njia ya kupiganisha watu, muwakatae. Yale watu wanataka, wanataka stima, wanataka maji, wanataka mahospitali yao itengenezwe, wanataka barabara zao zitengenezwe, wanataka chakula, wanataka soko ya ng'ombe zao. Hiyo ndio Wakenya wanataka, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Wenzangu, tutafanya kazi hii pamoja nanyi.